Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, William Samoei Ruto kwa mara nyingine ameamua kuingia ground ili kuendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Na tunapozungumza sasa hivi, William Samoei Ruto na viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wamefika kule Gusii katika ziara zao za kisiasa za siku 4 pamoja na maendeleo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, je, William Samoei Ruto amepokelewa vizuri kule maeneo ya Gusii Nation, ukizingatia kwamba haya ni maeneo ambayo sasa hivi yako kwenye upande wa the United Opposition, hali itakuwa namna gani? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anazidi kuingia ground ili kuendelea kutimiza mambo ambayo amekuwa akiwa promise wananchi. Hivi majuzi alikuwa kule Mulembe Nation ambako alizuru maeneo kadhaa, akafungua masoko, akafungua barabara na akaendelea kuwa promise mambo ambayo atakuwa anawafanyia. Hii yote anafanya kwa ajili ya kuandaa wananchi katika uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Sasa amefika kule Gusii Nation. Hapo jana alikuwa kule Gusii Stadium ambako alianzisha ziara zake za kisiasa rasmi pamoja na maendeleo, na leo amefika kule Nyamira County ndio ameanzisha. Anatarajiwa kuzuru maeneo kadhaa kule Gusii Nation, watazamaji wangu, katika tu ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Lakini je, William Samoei Ruto sasa hivi mahali imefikia kuanzia mwaka wa 2022 kufika sasa hivi mwaka 2026, wananchi watu wa Gusii Nation wako na imani na serikali yake kweli? Wanaweza kumchagua na kumrudisha uongozini pale mwaka wa 2027? Kwa sababu mahali imefikia, wananchi walikuwa wamekata tamaa, wakaona ya kwamba walisalitiwa na William Samoei Ruto na sasa hawana lingine ila tu kusubiri pale mwaka wa 2027, kama vile ambavyo wananchi wanazidi kuchukua kadi, wanaendelea kujiandaa ili kuchagua kiongozi mwingine tofauti kando na William Samoei Ruto. Muda umeenda, lakini William Samoei Ruto anazidi kupambana ili arudishe imani yake kwa wananchi kwa kufanya maendeleo. Lakini je, haya maendeleo kweli ambayo anaanzisha sasa hivi yatakuwa yametamatika by 2027 ama ni maendeleo ambayo yatatumika kugombania kiti cha urais kwa muhula wa pili? Nataka nikuonyeshe vile hali ilivyo pale ground wakati wananchi wanajitokeza tu kwa upole upole kumpokelea William Samoei Ruto. Unaona sasa hivi ground haiko charged, yani kama vile ambavyo unaona kina Sifuna na kina Gachagua wanapokelewa ni tofauti na vile ambavyo William Samoei Ruto anapokelewa pale ground. Hii inakuonyesha ya kwamba mambo yanazidi kuwa one term. Kama kuna kiongozi ambaye sasa hivi umaarufu wake unazidi ukididimia, ukiangalia William Samoei Ruto wa 2022 na wa sasa hivi ni vitu mbili tofauti sana. Tunaingia kwenye mambo ya kampeni mwaka ujao, na hapo ndio William Samoei Ruto atajua mbivu na mbichi. Tayari kuna maeneo ambayo hawezi akafika hivi hivi. Unaona sasa hivi William Samoei Ruto ameamua ni kule Luo Nyanza, Gusii Nation pamoja na Mulembe Nation, lakini maeneo kama kule Eastern, ukiangalia pale Mlima Kenya, huko wakukanyagiki watazamaji wangu, mambo ni one term huko, wamefunga na wakaamua wako kadi kusubiri 2027. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu kuonyesha vile hali ilivyo pale ground, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyie mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua ama namna gani? Unajua hawa watu wanajigamba na kiburi mingi ati wao ndio wataamua. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, hapa MCA anaamuliwa na nani? Mbunge anaamuliwa na nani? Gavana anaamuliwa na nani? Kura ya rais nani anapiga? Si ni nyinyi? Sasa ni wale wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na niwaulize, wakati mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura yake ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya matusi ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya kabila ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si mimi nitakuja na hii soko mimi najenga, Na barabara mimi najenga, na stima mimi naunganisha, na hospitali yenu, na stadium. Wao watafute sera, watafute mpango, wakuwe na maono, ndio tuweze kushindana. Kwa sasa hakuna mashindano kwa sababu hao watu ni bure sana. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, ajenda. Ama mumesikia ajenda yao? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Ikonge, mumesikia ajenda ya wale jamaa? Mumesikia maono yao ni gani? Mumesikia mpango yao ni gani? Mumesikia ajenda yao ni gani? Mumesikia sera yao ni gani? Mumesikia? Si mnasikia tu ni ukabila, chuki, siasa, sijui nini, upuzi. Juzi mimi nasikia wanaongea hapo watu wao ndio watu sijui wanatutisha. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni. Kwa sababu hawajapanga yoyote. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mimi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja? Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza William Samoei Ruto amerudi Gusii Nation na ahadi kochokocho, amerudi tena na promises, nitawajengea ili serikali imetenga mabilioni ya pesa, nitajengea mama mboga soko, nitajenga barabara, nitaleta umeme mashinani. Huo ndio umekuwa wimbo wa kawaida wakati William Samoei Ruto anaingia pale ground. Lakini unaona mambo mengi ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiyasema ni machache ambayo yameweza kutimizika, na yale ambayo yameanzishwa unapata ya kwamba yalianzishwa yakafika mahali fulani yakaweza kukoma kuendelea kufanyiwa maendeleo. Na wakati mambo kama yaendelea kufanyika, watazamaji wangu, wananchi wanaona kabisa William Samoei Ruto ni kiongozi ambaye hafuatilii kutimiza mambo ambayo anawaambia wananchi. Inakuwa ni kama fake promises. Anawaambia tu akiwa pale juu ya gari, lakini akitoka hapo wananchi wanasubiri miaka na miaka. Tangu 2022, watazamaji wangu, kuna promises mingi ambazo William Samoei Ruto amepeana, lakini bado unaona pale ground hakuna lolote ambalo limeweza kufanyika. Tuseme ya kwamba William Samoei Ruto hajafanya baadhi ya mambo ambayo anawapromise wananchi. Amefanya, lakini kwa kiwango fulani unaona asilimia kubwa kati ya yale mambo ambayo amekuwa akiwapromise wananchi bado hayajaweza kutekelezwa. Na sasa kazi ni kwa wapigaji kura 2027. Maamuzi ni yako wewe mtazamaji wangu, wewe mpigaji kura, kama utaamua kumchagua William Samoei Ruto kwa muhula wa pili ama utachagua kiongozi mwingine tofauti. Na katika hiyo miaka mitano ya muhula wa kwanza wa William Samoei Ruto, una lipi la kujivunia ambalo unaweza kusema kura yangu mimi nampatia William Samoei Ruto, ama ni lipi la kujutia unasema ya kwamba ni kwa sababu ya 1 2 3 mimi sitampatia William Samoei Ruto kura yangu? Niwachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.